Moja kati ya taarifa ambayo ni kubwa ni kuhusiana na dirisha la usajili. Vilabu vimezidi kujiimarisha, lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba pamekuwa na mvutano baina ya kuletwa kwa Bwalya ambaye amekuwa wengi wakimtolea macho. Bwalya bado ana mkataba wa mwaka mmoja na timu hiyo ya Nkana, na mabosi wake wamesema hawana tatizo kama anataka kutua Simba, ila ni lazima Msimbazi watimize mambo mawili ya kuvunja mkataba na donge nono, na hapo hapo wapewe Salamba kwa mkopo. Mashabiki wa Simba wanaonekana wana furaha kwa sasa vile waone harakati zozote za mabosi wao kuleta vifaa vipya ndani ya klabu hiyo. Hata hivyo, mwishoni mwa wiki Simba ilimsainisha kipa Beno Kakolanya, huku ikieleza kuwa ilikuwa imeshusha striker matata wa Nkana Red Devils Walter Bwalya ili kumalizana naye, lakini hadi sasa imebanika kwamba Wazambia wamewekea mtego wa aina yake. Gazeti la Mwanaspoti limepenyezewa taarifa kutoka Zambia kwamba Simba ni kweli inamtaka Bwalya japo hajatua nchini kama vyombo vilivyoripoti, na Wazambia wameweka mtego Msimbazi kwa kutaka kupewa striker, lakini nao wakitaka wapewe zaidi Adam Salamba. Bwalya bado ana mkataba wa mwaka mmoja na timu hiyo, na mabosi wake wamesema hawana tatizo kama anataka kutua Simba, ila ni lazima Msimbazi watimize mambo mawili: kuvunja mkataba kwa donge nono na hapo hapo wapewe Salamba kwa mkopo. Hayo ndio masharti yao mawili. Wapo tayari kumwachia Bwalya kwani Simba imeonyesha kumuhitaji mno, lakini bado ana mkataba, hivyo ni lazima mkataba ununuliwe au uvunjwe. Lakini hapo hapo wanamtaka yule striker anayevaa jezi nambari 10, yani Salamba. Chanzo makini kutoka katika mtu wa karibu wa Simba kimesema striker huyo hajakanyaga Tanzania tangu alipocheza mechi ya raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita, na kudai kwa sasa yupo DRC Congo. Mzambia huyo mwenye asili ya Congo alisema kama Simba ipo tayari kumtumia tiketi ili aje ajiunge nao hana shida, huku asisitiza kwamba sijafika Tanzania na taarifa hizo kuwa nipo Dar es Salaam si za kweli, ila ni kama Simba watanitumia tiketi ya kuja kurudi, nipo tayari na kikubwa nitawaambia bado nina mkataba na Nkana, wakiuvunja nitajiunga nao, alisema Bwalya. Bwalya alisema ni kweli alishazungumza na Simba mkataba wa awali kuhusu mazungumzo yao awali, na kuna mambo walikubaliana ila hayakwenda sawa na kuelezwa angeitwa kuja kukamilisha, hivyo anawasikilizia. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Christian Magori alisema kwa aina ya wachezaji wapya wanaowataka katika safu ya ushambuliaji, Bwalya sio mmoja wao, kwani tayari wana John Bocco na Meddie Kagere wanaocheza kama yeye. Magori alisema pia fedha wanazozihitaji Nkana ni nyingi, vile bado ana mkataba ambao ni lazima wavunje kama kweli wanamhitaji. Kuhusu kutoa pesa na mchezaji ili kumpata Bwalya, sidhani kama Simba itakubali jambo hilo, alisema Magori, na alidai mashabiki wao wajiandae kufanyiwa surprise juu ya Salamba. Japo hakupenda kuzungumzia, lakini ni vigumu kwa mabosi hao wa Simba kumwachia, kwani ana ofa nyingi mezani, na ofa nyingine ilihusishwa ni kwenda kujiunga na timu moja huko nchini Afrika Kusini. Una kipi cha kusema kuhusiana na taarifa hii ya Bwalya bado kuendelea kuwa kizungumkuti katika klabu ya Simba? Tuache komenti yako, na kama hujasubscribe tafadhali fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa mpya punde tunapoziweka. Asante.